32.
32.
Means alama hizo kwa sasa anazo Mtibwa.
Mtibwa, lakini goal difference,
Ya, atakuwa amempita timu moja tu ambayo ni atakuwa amempita Mbeya City ambaye atasalia na alama 31 kama KMC atashinda. Means na ukiangalia
Yaani hao master kwa kiwepesi sana KMC na Mbeya City wanaharibiwa na ushindi wa Mtibwa.
yes.
Mtibwa akishinda
Yaani Mtibwa akishinda mechi yake hawa wana uwezekano wa kurudia.
Mtibwa na Coast kwa sababu
Mtibwa na Coast.
na Coast ana 33.
Mbeya City
Coast anacheza nani?
Coast na Simba.
na Simba.
Yaani kwa mfano Coast akishinda au akipata sare anajikwamua.
Akifungwa
Akifungwa inategemea matokeo ya Mbeya City na KMC, lakini pia Mtibwa, kwa sababu Mtibwa pointi zake akishinda atafika 35, Mbeya City akishinda atafika 34, ili hali ana 33.
Coast ana 30 na ngapi? 33 Coast.
Yeah.
Mbeya City ana ngapi?
Ana 31.
31.
Akishinda means anakuwa na 34. Kwa hiyo anampita Coast.
34. Kwa hiyo uwezekano hapo mkubwa. Yaani KMC playoffs hawezi kuiepuka eh?
KMC of course katika hali yoyote
KMC
Playoff anacheza.
playoff hawezi kuiepuka.
Sawa.
Kwa hiyo
kuepuka anaweza
Ana alama ngapi KMC? KMC ana ngapi?
ana alama 29, akishinda anakuwa
kuepuka
29, 32.
32.
32, na ndio maana nazungumzia goal difference Mtibwa, kwa sababu kwenye goal difference KMC ana goal difference nzuri kuliko Mtibwa.
32 anazo Mtibwa eh?
Kwa hiyo kama Mtibwa anapoteza, KMC anashinda. Kwa maana KMC anakuwa juu ya Mtibwa.
Na itategemea, okay sawa. Kwa hiyo hapa kuna Mtibwa, kuna Mbeya City, kuna Coast, kuna KMC.
Ziko timu nne.
Timu nne ambazo sasa hapa yaani hivyo vyote watacheza wenyewe kwa wenyewe kati ya hao wanne. Na KMC yuko Sokoine. Yanga anacheza wapi?
Yanga Sokoine.
Yanga Sokoine, KMC watakuwa Sumbawanga.
Sokoine
Mbeya City, kwa sababu uwanja ni mmoja.
wanachezea Sumbawanga.
Sumbawanga.
Prison.
Nelson Mandela.
Vita vimepelekwa kule Sumbawanga.
Prison.
Yes.
Prison anacheza na Yanga.
KMC na Mbeya City wameenda Sumbawanga.
KMC na Mbeya City. Mechi ya Yanga wanakabidhiwa kombe, kwa hiyo lazima waweke mjini pale.
Yanga wanabaki Prison.
Kwa hiyo mechi hiyo wamepeleka kule, wakapambana na Radio.
Sio ugomvi lakini master. Sio ugomvi.
Master nikaongea kama ugomvi master.
Yaani sio ugomvi, bora kama ugomvi.
Master unataka kunipiga?
Kwani Nelson Mandela imehost finali ya FA.
Yeah, of course, nakumbuka.
Sembuse mechi tu.
Master unataka kunipiga?
Sasa kupiga mti mkavu wala
Mti mkavu.
sio kupiga ndugu yangu. Mimi sio mti mkavu bwana. Sikupigi. Lakini game za kesho hasa hizi timu ambazo zinahusisha KMC, Mbeya City, Mtibwa pamoja na Coast. Lakini game ya Coast hapo kuna game mbili ujue. 2 in 1. Coast na Simba. Game ya kwanza ni Coast anapambana apata angalau alama moja ili ajinusuru asiwe katika playoff. Kwa sababu ukiwa katika playoff you never know. Unapambana na mashujaa kutoka Kigoma huko, Pamba amekula 4 huko. Hilo la kwanza. La pili kuna game ya kutafuta mfungaji bora wa ligi kuu. Kwa sababu Mtibwa Zonkiza na Mayele tofauti yao ni goli moja.
Goli moja.
Kwa hiyo hiyo inatamanisha kwamba hapa nikipiga zangu 2-3 na afu nitamwangalia Mayele kwa atafanyaje. Kwa hiyo hiyo game kila mmoja anang'ang'ania kuje Coast itashuka daraja, Simba itamshusha daraja Coast, itampeleka katika playoff kwa sababu Simba imemshusha daraja Ruvu Shooting, imemshusha daraja Polisi Tanzania. Kwa sababu wao baada ya kufungwa na Simba ndio rasmi wakawa wameshuka daraja. Ndio maana nasema Simba wameshusha daraja hizi timu pamoja kupata matokeo mabaya huko nyuma. Kama atamfunga Coast na KMC, I mean Mbeya City pamoja na Mtibwa atapata matokeo, means yeye ataangukia playoff pamoja na KMC. Kwa hiyo Coast versus KMC katika playoff.
Sema kazi ngumu KMC. Kibarua sana.
Na playoff unaweza kucheza michezo miwili ama minne. Playoff unaweza kucheza michezo miwili ama minne. Miwili huyu unacheza naye katika hii ligi kuu, kama ukimtandika wewe usio unabakia, yeye anacheza kucheza naye kule michezo miwili tena.
Yaani hapa inaweza ikatokea KMC na Mbeya City wanacheza mechi ya mwisho.
Yeah.
Baada ya hapo wanakwenda tena kucheza home and away ya playoff nyingine wao kwa wao.
Michezo miwili home and away. Alafu atakayefungwa anacheza michezo miwili na mtu wa championship.
Atakayeshinda.
Atakayefungwa, atakayeshinda atabakia.
Atakaye yes.
Atakayefungwa anacheza kule na wa championship ambaye ni Mashujaa, si ndio? Mechi mbili. Kwa hiyo ana mechi nne katika playoff. Kwa hiyo ili kuepuka hili ni kupata matokeo katika mechi moja ambayo wanacheza kesho. Ligi imemalizika vizuri sana, yani kwa upande huku mkiani.
Imemalizika vizuri sana sana sana.
Kwa sababu unajua ubora wa ligi ile mpaka dakika ya mwisho hujui nini kinatokea.
Tumejua.
Kwamba
Polisi na Ruvu wameshuka.
katika playoff
Ni eneo moja tu kwa sababu
Katika ubingwa na namba 2 hiyo imejulikana. Na
hadi namba 4.
Namba 1 na 2 watu walikuwa wanajua.
Azam na nini inaweza kufanya mabadiliko.
Singida watu kwenye top 3 wengi walimweka.
Singida pamoja na Azam. Kama Azam anafungwa Singida anashinda, means Singida anaingia katika nini? Anaingia namba 3, Azam anabakia namba 4.
Namba 3.
Lakini kila mmoja akishinda matokeo yatabakia kama yalivyo. Kwa hiyo Simba na Yanga kule hayabadiliki, na huku hawa ambao wameshuka daraja, nazungumzia Polisi pamoja na Ruvu
Na uzuri.
Kwa sasa hivi changamoto iliyosalia kwenye ligi yetu ni kuingia katikati ya Simba na Yanga.
Shooting katika playoff
Ndio kilichosalia sasa.
ya pale
Yaani huko top 4, yani kuanzia 3 4 hazitabiriki. Msimu uliopita alikuwa Geita na Azam.
Geita na Azam.
Alafu kuna msimu alikuwa NAMUNGO, Azam, NAMUNGO na Azam.
NAMUNGO na Azam.
Alafu kuna msimu
Ya ndio hivyo, Simba na Yanga wao wa kwanza wa pili, wale wanagombea nafasi hiyo.
yani kwa Simba Yanga nazungumzia 3 na 4.
Wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. Kwa hiyo timu ambayo kuingia pale katikati ya Simba na Yanga, aidha wa overtake ama uko katikati ndio bado.
Kwa hiyo tunasogea sogea.
Azam ilijaribu wakati fulani, Azam wakati fulani ilijaribu, ilibeba ubingwa na kuna wakati fulani ilimaliza nafasi ya pili. Lakini baada ya hapo Azam nayo inakuwa katika nafasi ya 3 ama ya 4.
Kwa hiyo tunasogea sogea.
Ya inasogea na
AlmasiKasongo amefanya kazi kubwa bodi ya ligi, pongezi kwao.
Mzee Mguto usimsahau.
Steven Mguto mzee wangu, kazi kubwa amefanya. Mwisho wa siku sasa kwa klabu wenyewe sasa waweke dhamira sasa ya kutoboa pale kwenye Simba na Yanga pale, watoboe na wawekezaji sasa waongezeke.
Mwapongeza wote na mimi nimpongeze mzee mwenzangu Karim Boimanda.
Karibu Manda of course.
Afisa habari wa bodi ya ligi.
Yeye ni mtu mmoja makini sana.
Kafanya kazi kubwa sana.
Mitano tena kwake.
Na bodi ya ligi wana takwimu nzuri, graphics kali,
Mzee wa Real Madrid. Yeah.
Pancras yuko pale.
coverage nzuri, wewe ushirikiano uko bomba sana.
Yeah, na hata ushirikiano pia wanatoa ushirikiano. Kuna hiyo very corporate issue kuwapigia wanatoa ushirikiano tofauti na zamani. Walikuwa simu wazioni wala wazishiki, lakini kwa
Ile siku
Si vitu vinaenda, unajua vitu vikiwa vinaenda.
sasa hawana shida.
ile siku game ya Yanga na Usma, niliona bodi ya ligi waliandaa post, alafu Boimanda alikuwa amepost ile status.
Kwani usishike simu?
Akaniambia, nikamwambia naona, akasema ligi kuu inaenda duniani sasa.
Mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye wa huduma ya The Word of Reconciliation.